Tumekuja kwenye maonyesho haya, ni mara ya pili tunakuja. Mara ya kwanza tulikuja na ujumbe wa FEMATA tukiwa kama Remas wenyeji wa Dar es Salaam na Pwani, lakini leo tumekuja kama viongozi, baadhi ya viongozi wa Remas yetu ya DACOREMA, nikiongozana na kiongozi wa biashara, na lengo kuja ni kwa ajili ya kujionyea fursa za biashara kwa uchimbaji wetu. Kama mnavyojua, wiki chache zilizopita tulipita kamati maalum ya kuangalia viwanda kwa mwendelezo wa kikao chetu cha viwanda tulichokaa kwa ajili ya wachimbaji na wenye viwanda. Sasa maonyesho ya Sabasaba ndio utawakuta hao watu wote wamekuja kuonyesha vitu vyao. Kwa hiyo tukaona hapana, tuliwafikia kule, tuwafikie na huku. Sasa tuweze kufanya mjumuisho wa pamoja kutambua kwamba hawa ambao hatukuwafikia tumewafikia huku Sabasaba, na huku tumewaona wengine wa nchi za nje wako huku, kwa sababu biashara zina partnership, biashara za ndani na za nje. Kwa hiyo ukija Sabasaba sasa, yale mambo ambayo uliowatembelea wafanyabiashara au wawekezaji wa viwanda wa hapa ndani, hapa wanaunganika na wawekezaji wengine wa nje. Kwa hiyo kuna exposure kubwa zaidi hapa. Kwa hiyo tumekuja tumetembelea mabanda mbalimbali, na hili la mwisho ndo mnatuona tuko hapa GF Truck kama mdau wetu. Huyu ni service provider, anatupa vifaa vya uchimbaji, na pia huyu ni mmoja wa bodi ya ushauri ya DACOREMA. Kwa hiyo tumekuja hapa ni nyumbani, tumemalizia hapa nyumbani. Sasa tunakwenda kuwaambia watu wetu wachimbaji wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani fursa zilizopo huku na fursa zilizoko viwandani, vitu gani kama vifaa vinahitajika viende kwao, teknolojia mpya ambazo tumeziona huku. Mtu wangu wa biashara, kiongozi wetu wa biashara ataitisha makongamano mbalimbali ili kuweza kuwaelekeza watu nini cha kufanya ili sasa tuweze kuleta tija kwenye uchimbaji wetu wa madini Tanzania.